Naam, ni Amani TV tena. Naam, sasa leo tuko na hichi hapa kigongo kingine ni cha hatari sana. Tuko na huyu mwamba ambaye mwamba ni hatari sana. Huyu mwamba alikuwa anachimba dhahabu. Sasa huyu jamaa alikuwa anachimba dhahabu kwa kipindi kirefu sana. Siku moja akapata bahati akakutana na dhahabu nyingi nyingi sana. Sasa huyu mwamba akaamua aweze kurudi katika kijiji chake alichotoka. Sasa wakati anarudi alikutana na kizaazaa, alikutana na washikaji ambao walikuwa wameshatoka kuteketeza kijiji chake. Sasa wao jamaa walifanya makosa sana kumwachia huyu jamaa aweze kupita. Naam, sasa akaweza kukutana na kikosi cha pili. Kikosi cha pili walikuwa wanamcheka sana, walikuwa wakiweza kumuonea. Huyu jamaa alikuwa na kimbwa chake. Hichi kikosi cha pili walikuwa wanamuona jamaa kama boya sana, lakini jamaa ni mwamba hatari sana, ni mwamba hatari sana ambaye wasingeweza kumcheka, wangemjua wasingeweza kumcheka. Jamaa ni hatari sana. Cheki kama hapo alivyomchoma jamaa kisu cha kichwa. Huyu jamaa aliweza kupambana nao. Aliweza kupambana nao, aliweza kupambana na kile kikosi cha pili. Walifanya makosa sana kuweza kumwachia huyu jamaa, kwani jamaa alikuwa ni hatari sana, hatari sana. Na jamaa aliweza kwenda kijiji chake, kijijini kwake na kuweza kukuta kijiji chao kimeteketezwa chote, na pia baadhi walikuwa wamewateka. Naam. Sasa huyu mwamba akaamua kuweza kuwarudia hao wengine wale wa kikosi cha kwanza. Huyu jamaa alikuwa ni hatari sana, lakini pia katika kikosi cha kwanza kulikuwa na mwamba mmoja ambaye naye alikuwa hatari sana, lakini aliweza kumshangaa huyu mwamba, huyu mzee, kwani mzee alikuwa na akili nyingi sana. Alikuwa kila akiweza kupambana naye hawakuweza kufanikiwa, kwani huyu mwamba alikuwa na tekniki za hatari sana, tekniki za hatari sana. Hawa jamaa kazi yao ilikuwa ni kuweza kutembea kila kijiji na kuweza kuteka watu, wanakisambaratisha kijiji na kuweza kuteka watu. Na sasa waliweza kukutana na huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na akili mingi sana. Cheki kama hapa alikuwa ametega mabomu wenyewe, lakini huyu mzee aliweza kuwashambulia na kuweza kujishambulia wenyewe na mabomu yao wenyewe. Naam, sehemu nyingine ni hii hapa. Huyu mwamba jamani ni hatari sana. Huyu mwamba ni hatari sana. Aliweza kuingia chini ya gari, uvungu wa gari na kuweza kutembea bila wao kujua kwamba mwamba amejificha uvungu wa gari. Huyu jamaa alikuwa ni hatari sana, lakini pia aliweza kukomboa wale watu walikuwa wametekwa. Huyu mwamba ni hatari sana. Kigongo kinaitwa Sisu jamani, usikikose. Sasa huyu jamaa ambaye jamaa mwingine alikuwa ni hatari sana, huyu jamaa aliweza kushangaa, huyu jamaa alikutana naye ni hatari sana.